Bwana, tuzungumzie pia mchezo dhidi ya Al Ahly. Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Nafasi ya Simba kwenda hatua ya nusu finali chini ya goalkeeper Aishi Manula au Ayub Lakred, ungependa kuanza na nani?
Mmoja umemsahau hapo, Ali Salim. Umemtaja Ayubu lakini Ali Salim umemsahau.
Ali Salim, yes. Na Hussein Abel pia.
Magoli na Hussein Abel. Na Feruzi pia yupo, bwana mdogo. Tuna magolikipa wengi. Umeona bwana. Mimi binafsi kama Manula nimemuona kwenye mechi ya jana amerejea kwenye kikosi kwenye milingoti yake mitatu. Golikipa unaambiwa hana muda wa kuzoeana na timu sijui miaka mitatu au miezi mitatu. Golikipa ndani ya siku moja tu tayari yeye anazoeana na timu na anaenda kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Kwa hiyo Manula kama karejea, basi moja kwa moja mimi nampa maua yake akachukue milingoti yake mitatu. Yeye ni Tanzania wani kwenye taifa hili. Na maana akiondoka yeye ndo atawachia watu wengine kina Ali Salim na wengineo, lakini ni Tanzania wani kwenye taifa hili.
Wengine walikuwa na wasiwasi nafasi ya Manula mara baada ya kuja yule Ayub Lakred. Walikuwa na wasiwasi kwamba mimi nafasi inaweza kachukuliwa. Hadi sasa umemwona Ayub Lakred na Aishi Manula. Wewe nani bora kwako?
Manula bado ni bora. Ayubu ndo kwanza amekuja, amecheza mechi chache za kimataifa, za kimashindano. Kwa hiyo mimi kwangu Manula bado ni bora kwa sababu Manula alishawahi kuwa golikipa bora miaka mitatu mfululizo. Sasa huwezi kumtoa huyo mtu. Hajawahi kutokea golikipa wa hivyo.
Namba 2 unampa nani?
Namba 2 Ali Salim.
Ali Salim.
Ayubu atachukua namba 3.
Ayubu atachukua na tatu.
Ayubu atachukua namba 3.
Ayubu bado.
Alafu Feruzi atachukua namba 4, Abeli ataenda kumaliza nafasi ya mwisho pale namba 5. Kwa sababu hajadaka kabisa toka amekuja Simba.
Vipi nafasi ya Chilunda? Wengi hawajamshuhudia akicheza dakika 90. Usajili amesajiliwa msimu huu, lakini bado hawajamuona. Vipi kwa upande wako kama shabiki wa Simba unamzungumziaje?
Shirunda ni mchezaji mzuri sana. Sema tu kwamba kocha alikuwa anamwangalia mazoezini kwamba performance yake ikoje toka huko alikotoka, lakini mwisho wa picha ameanza kumpanga na anaanza kumpa matunda. Kwa hiyo moja kwa moja inawezekana ukashangaa kwenye kikosi cha kwanza cha siku ya tarehe 20 ukamuona Shirunda akaanza moja kwa moja. Sababu Simba ni dude kubwa. Yeyote ambaye atipangwa pale anakupa matokeo.
Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yasini. Ungependa Robertinho aanze na nani hapo?
Binafsi combination yake nadhani kashapata partnership ya Mzamiru Yasini na Fabrice Ngoma. Yaani Kanuti sasa hivi ni mtu wa kutokea sababu, yeye ni mtu wa kusoma mchezo sasa hivi. Angalia wapi mwenzake amekosea, yeye akija anaenda kufikia mashimo. Hilo ndio jukumu la Kanuti ambaye kapewa msimu huu.
Kwa ungependa Ngoma na Mzamiru?
Mzamiru Yasini.
Ndio.
Na kama inapendeza zaidi, maana alitoka kuzungumza mchambuzi hapa wa mpira Dogo Yusuf. Anaweza kumpendekeza kwamba kocha ataamua kumtumia Shemaloni kwenda kucheza namba 6. Inawezekana. Inawezekana tena anaenda kupiga vizuri, tena ataupiga mwingi zaidi ili mradi kuonyesha kwamba ukuta umekaa sawa sawa. Kwa sababu nyuma pale atakaa Enonga Valane ambaye amerudi na Kennedy Juma msukuma mwenzangu ule. Sawa. Hapa katikati unaenda kumweka Chemaloni na Mzamiru Yasini au na Fabrice Ngoma. Yote inaendana hiyo. Kazi inakuwa kazi kazi.
Bana Inonga alikuwa amepata majeraha. Kennedy Juma akachukua nafasi. Kennedy amefanya kazi yake sawa sawa na Inonga.
Kennedy amefanya kazi yake. Kennedy ni kiraka Simba. Yeye haijalishi kwamba amekaa miaka mingapi nje ya benchi. Yeye akiingia anaenda kufanya kazi yake. Naye anajua wenyewe wakirudi wenye nafasi zao, Kennedy anakaa pale kwenye benchi anawasubiri. Ikitokea emergency Kennedy hana shaka anaingia anafanya kazi yake. Huyo mchezaji nampa pongezi sana. Ana moyo mkubwa sana wa uvumilivu. Wachezaji wengine hawawezi kwa sababu mchezaji anataka kila siku acheze. Asipopangwa anasononeka. Na kuna mwingine unaona hataki kufanywa sabu tu, anatoka moja kwa moja anaenda jukwaani. Ile manake hapendi kukaa benchi, anataka kila siku acheze. Hii ni dhamira ya wachezaji wengi, lakini yeye ameridhika kwamba mimi nimekuja hapa nimewakuta watu ambao wana nafasi zao. Kwa hiyo mimi manake ikitokea emergency nitavaa viatu vyao. Kwa hiyo amejizoea maisha hayo Simba kwa muda wote toka amekuja mpaka leo hii. Huu ni msimu wa 3 yupo Simba. Kwa hiyo amezoea hayo maisha. Amezoea hayo maisha. Hamna mchezaji mwingine ambaye anaweza kuvumilia kama Kennedy Juma kwenye mazingira hayo. Yeah.
Bana Robertinho, tumalize na hili hapa. Robertinho mpaka sasa kwa michezo aliyocheza mpaka sasa hajafungwa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Wengi tulisikia tetesi kwamba wanataka aondoke. Kama shabiki wa Simba unamzungumziaje?
Robertinho ni bonge la kocha. Ila mapungufu ya kibinadamu kila mmoja anayo. Hakuna alokamilika. Alokamilika ni Mwenyezi Mungu tu hapa chini ya jua peke yake. Yeye ndo alokamilika. Lakini kila mwanadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo makosa madogo madogo ya kibinadamu yapo, lakini kwa makosa ya kiutendaji anafanya vizuri kwenye kazi yake bila ubishi. Kwa sababu sisi tunataka mpira utembee. Yaani tunataka burudani, pasi nyingi na magoli mengi. Lakini kila kitu kinaenda kwa hatua. Huwezi kukurupuka tu ukafika unapopataka. Huyu ni kocha mpya amekuja Simba msimu uliopita mwishoni mwishoni na mpaka tunamaliza nayo. Lakini leo hii ndo ameanza Simba hapa, ndo kwanza tuko kwenye mchezo wa 5, mechi za kimataifa mechi 2. Kwa hiyo ni sehemu ya kumpa nafasi yake aendelee kufanya kazi yake. Hajaribu toka amekuja.
Tutegemee kuona Simba mkivunja rekodi ya Young Africans ile unbeaten.
Ile ni beteni ya 49.
49 mpaka sasa hajafungwa Robertinho toka ametinga.
Hajafungwa. Na inawezekana tukaivunja hiyo. Sisi ni kawaida kwa sababu sisi tulianza, wao wakaja wakavunja rekodi yetu. Umeona bwana, ya kuchukua ubingwa bila kufungwa. Umeona bwana, ilikaa muda mrefu kuja kuipoteza hiyo rekodi yetu, lakini sisi manake ndo tulianza hiyo na tuna uwezo tena wa kuanza tena ile rekodi nyingine. Yani wao waje wavunje au waifikie, lakini sio kwamba wao ndo waanza, hapana. Wao wanakuja wanavunja, alafu sisi tunakuja tunaanza jambo jipya. Kwa hiyo inawezekana mechi ipi hiyo?
Mna mechi ngumu inayofuata eh? Novemba 5 Young Africans.
Asa hao si wagumu kwetu.
Eh?
Hao si wagumu kwetu.
Young Africans hawa walicheza finali ya shirikisho.
Yaani sawa wamecheza fainali ya shirikisho, lakini kwenye ligi si tuliwapasua? Au sio wana fainali? Hatukuwapasua 2-2 msimu ulioisha. Na kwenye ngao ya jamii tumewaondoa Tanga kule, tumechukua ngao yetu tumeenda kuweka kabatini, ambao wao ndio wametupola kwetu misimu miwili. Sisi tumeanza kuchukua sasa ngao yetu. Ngao tushachukua, bado vikombe viwili vilivyobaki navyo tutavichukua. Kwa hiyo mimi wao waniogopeshi na wala sifikiri mechi ya tarehe 5. Wao kama wanafikiria wafikirie. Ila kwa mimi siwezi kufikiria mechi ya tarehe 5 hata siku moja. Mimi ni mechi rahisi sana kwangu.
Una mechi rahisi.
Mimi mechi ngumu kwangu ilikuwa ya Singida.
Eh?
Kwenye ligi kuu msimu huu mechi ngumu kwangu ilikuwa ya Singida kule mkoani.
Singida.
Baada nimemaliza ile mechi, mechi zilizobaki kwangu mimi ni kitonga tu. Nashuka tu.
Azam, mechi ya Azam vipi?
Mechi ya Azamu kwetu sio ngumu. Azamu wametubahatisha msimu huu ulioisha. Tunajua wapi walikotubahatisha. Kwa hiyo tunawaambia wajipange, tunakuja. Tulichokuwa tunawafanyia misimu iliyopita, tutawafanyia mara tatu yake msimu huu. Wajipange.
Wajipange.
Wasijione wao wakubwa kwa sababu wametusimamisha. Wametufunga kwenye ligi kuu mechi moja, wametoa sare mechi moja na wametufunga kwenye mechi ya FA msimu uliopita. Tumaka imesababisha sisi kukosa makombe yote. Kwa hiyo wajipange, tunakuja kivingine. Kwamba sio msimu huu wa kutubahatisha, watu watatubahatisha tena msimu unaokuja. Sio kweli. Msimu huu tuna kazi nao na tutawagonga kwa roho mbaya kwa sababu tunajua washatengeneza utatu wa timu tatu, wao Kivula Vumbi na Singida. Singida tushawapasua, sawa, tunawasubiri wao na Kivula Vumbi tuwamalize. Lakini wale utatu wao mmoja wapo sisi tushampasua tayari, bado wawili.
Bado.
Nao tutamalizana nao pia. Tena tutamalizana nao kibabe. Tutamalizana nao kibabe.
Bwana, tarehe 22 Young Africans dhidi ya Azam wanakutana pale Chamazi. Nani unampa nafasi hapo?
Kwa sasa hivi kwa sababu tayari washatengeneza umoja, mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi, yoyote anaweza kupata matokeo.
Mtoto wa?
Wa mjomba na mtoto wa shangazi.
Ndio wanakutana.
Wanakutana. Sababu Singida mjukuu wao. Singida kule mjukuu wao, lakini Azamu na wao mtoto wa mjomba mtoto wa shangazi. Sasa wao unafikiri wakikutana ya sasa hivi tumekuwa wazee wa Coco Beach. Hata kama tuendagi beach sasa hivi Simba inatupeleka beach.
Simba inawapeleka beach.
Tunaenda kuogelea fukweni kule.
Ni kama Simba inawapa furaha kweli kweli.
Inatupa furaha sana mpaka inatupeleka Coco Beach. Kuna jambo moja kubwa ambaye nataka niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba na nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu waendelee kupambana na lile ambayo wamelifanya siku ya jana. Sikutegemea kuliona lile, lakini nimeliona pale Coco Beach.
Ila Coco Beach.
La kuunganisha matawi ya Simba kuwa kitu kimoja. Na hii ndio kila siku sisi tunapiga kelele kwa viongozi wetu wa klabu. Walifanya hili jambo la kutuunganisha tuwe kitu kimoja siku zote. Simba nguvu moja, nguvu moja ni ile ambayo nimeanza kuiona pale jana. Kwa hiyo naomba waendelee na ile mipango yao ambayo wameanzisha, naomba iendelee. Maana pale ndio imeanza. Wengi tulikuwa tutambui kama sisi tuna matawi yetu, mengine hayakushiriki, hayakuleta timu pale siku ya jana. Tunastukia tu tuko pale tunaambiwa kumbe kuna masuala ya timu, sababu wengine tulikuwa tuko mbali kidogo. Kwa hiyo naomba viongozi ili jambo wameanza, naomba liendelee. Ili jambo litaenda kutuunganisha Simba, na wasifanye kwa Dar es Salaam tu, wafanye kwa nchi nzima. Simba itaunganika, itakuwa nguvu moja, tena nguvu moja kikweli kweli. Simba hata kama tutakuwa tunacheza baharini, Simba tutapata matokeo.
Nani uko tawi gani?
Mimi niko tawi la Aluta Continua ambaye ni tawi jipya. Hilo ni tawi jipya ambaye ndio lipo kwenye hamasa sasa hizi. Lakini tawi langu mama ni Skadi of Fire.
Skado Fire. Lakini hatukuwaona pale pia.
Skadi of Fire kwa bahati mbaya jana hakuweza kuwepo. Ili mimi ni mwakilishi wa Skadi of Fire kwa sababu ndo nimetokea hapo Skadi of Fire. Kwa hiyo mimi nilikuwepo na niliwakilisha, na tulikuwa na kikao chetu pale cha ndani kama viongozi, niliwakilisha pia pale Skadi of Fire. Nimewakilisha vizuri tu.
Mnawakilisha vizuri.
Nimewakilisha vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema wana Simba na viongozi kwa ujumla wamekaa na kufikiria kitu. Kama walifikiria kupeleka kibegi mlima wa Kilimanjaro, naamini wana vitu vingi sana wanafikiria viongozi wa Simba. Mimi niwape pongezi sana kwenye hili. Waendelee kubuni vitu vipya. Na hivi vitu wanavyovibuni ndio vitaifikisha Simba mahali tunapopahitaji. Ndugu zetu saizi wanaanza kulia, wanapiga kelele kweli kweli. Wanazungumza vitu vingi ambavyo hata hawajafikiria kuvizungumza kwa sababu ya Simba wana watu wanakaa chini, wana discuss, wanajua saizi tukae wapi na tutumie slogan gani ili mradi tufikishe mbele ya safari. Hii inawauma sana ndugu zetu.
Inawauma hii hamasa hii.
Inawauma. Hii inawauma sana. Na eti vitu tunavyovifanya, acha tu hamasa. Hivi vitu ambavyo vinaenda kufanyika vinawauma. Kwani wao washawahi kufanya vitu kama hivi?
Wakaenda kutuunganisha, tukakutana kwenye kiwanja kimoja, tukaunda mechi pale karibia mechi karibia 12 tunacheza kwa pamoja mpaka anapatikana bingwa. Hawajawahi kufanya. Ni sisi ndo tumeanza. Kwa hiyo hii inawauma kiukweli. Hii inawauma. Wanajua viongozi wetu wamefikiria nini kufanya hivi? Wamefikiria mbali sana.
Msimu ujao tutegemee kumuona Mnandi, lakini pia timu nzima ya tawi gani umesema?
Aluta continue.
Aluta continue.
Aluta continue. Nadhani tutapeleka timu.
Mtapeleka timu?
Tutapeleka timu.
Vipi mwitikio wa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly na hamasa ambazo zinaendelea chini ya Ahmed Ally, unazionaje?
Hamasa ni nzuri sana. Yaani hizi ndo zinatupelekea mimi ninapokuambia kwamba Simba inazidi kuwa kubwa. Hata sasa hivi wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia toka majuzi juzi mpaka kufika leo hii. Maana jana tulikuwa Coco Beach, leo tulikuwa Vingunguti. Maana kesho ni siku maalum ya kubandika stika kona hadi kona, nyumba kwa nyumba.
Ya kubandika stika.
Hata kama una nyumba una banda la kuku, tutakuja tutabandika stika siku ya kesho.
Kila sehemu.
Kila sehemu tutabandika stika. Haijalishi wewe Gongowazi, wewe Kivula Vumbi, wewe nani. Tutafika nyumbani kwako tutabandika stika. Utake usitake. Sisi kesho ni siku ya kubandika stika. Siku ya wana Simba. Simba tuna jambo lao, ni siku ya kinchi. Tutafanya kazi yetu ya kinchi kesho. Kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa kwenye taifa hili.
Hivi Mnandi, unaweza kweli kwenda kubandika stika ile kwenye nyumba ya mwananchi?
Hii nabandika, yeye ni mwananchi afu mimi ni mwenye nchi. Yeye nimempangisha pale, atakataje mimi sibandike stika? Kwani nyumbani kwake pale? Yeye amejenga pale, lakini unapotaka kujenga kwenye nchi lazima ufuate utaratibu wa mwenye nchi. Huo utaratibu upo, unaambiwa Mtanzania ana haki ya kuishi kokote kwenye nchi hii, lakini lazima afuate utaratibu. Kwa hiyo unapotaka kujenga lazima uje serikalini, upate mamlaka ndio ujenge. Sasa utanikataza vipi mimi mwenye mamlaka nisije kubandika stika yangu hapa? Nitakuja nitakwambia bana, hapo leo nakuja kubandika stika. Kwa hiyo huwezi kugoma, sababu ndo mimi ni mwenye nchi, nina mamlaka kufanya lolote kwenye nchi hii.
Wewe ni mwenye nchi. Mwenye nchi na mwananchi, nani mkubwa?
Ni watu wawili tofauti. Mkubwa ni mwenye nchi. Mwananchi anakuwaje mkubwa wakati yeye anamilikiwa na nchi? Anakuwaje mkubwa sasa? Mkubwa ni mwenye nchi ambaye anamiliki mwananchi. Kwa hiyo akae akijua kokote alipo mwananchi, kesho tuna jambo letu. Uwepo nyumbani usiwepo, utakuta stika ya mashindano ya kimataifa kesho itabandikwa kuelekea kilele Ijumaa.
Vipi wakizichana?
Ukichana ni sehemu ambayo tayari manake umekubali kushiriki. Manake ukichana umekubali kusapoti kuja Benjamin Mkapa. Na sisi ndo maana yetu. Tunajua kabisa tutabandika Kivula Vumbi watachana, lakini wakichana ndo manake umekubali kuja Benjamin Mkapa. Manake ndio itakuwa tiketi yako hiyo. Yani wale wote ambao watakaochana hizo stick ni mapema tunawapelekea tiketi. Ukichana tu tumekuletea tiketi.